Tuko Dodoma.
Yes.
Tumeamua tuje kwenye ground activation. Tunakuja tunatembelea wateja sokoni kabisa kuja kuwasikiliza. Ni kitu gani ambacho wanataka, wanaona ni kitu gani ambacho tuweze kuboresha. Ndio maana ya safari hii ya kuja na hii safari niwaambie tumeanzia Morogoro, tuko Dodoma leo, tutapita Singida, tutapita Kahama, tutapita Geita, Katoro, Mwanza, tutarudia Shinyanga, then tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndio njia pekee ambayo tunadhani ni njia sahihi, lakini pia kuna mitandao ya kijamii, wateja wanaweza wakawasiliana na sisi kutumia mitandao yetu ya kijamii ambayo kwenye handle zetu zote ni @silentocean_silent_ocean_limited, ambao wateja wetu wanaweza kutupata katika mitandao yote ya kijamii X, Facebook, Twitter na TikTok.
Sasa swali hili utakutana nalo labda bwana hapa, bwana manager masoko, unaweza kukutana na hili swali.
Ndio.
Mtu anakuuliza, sawa, tumesikia mna ofisi katika nchi kadhaa, mna mpango wa kupanua zaidi,
Kupanua wigo wa kibiashara.
kupanua wigo zaidi yani kwenye nchi nyingine?
Unajua ndugu yangu Kiswahili kinamsumbua kidogo.
Na ndio majibu.
Labda niliongelee kwa ufupi tu kwamba mpango huu upo na unaendelea kupikwa, bado unaendelea kupikwa. Kwa hiyo wale ambao ni wateja wa kwetu sisi waendelee kusubiria taarifa njema kutoka kwa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo kwamba tuna wigo wa kutaka kuendelea kupanua tena ofisi na ofisi zingine katika nchi zingine. Asante.
Kwa biashara labda na watu ambao wako makao makuu ya nchi hapa Dodoma, maana tunasema makao makuu, mambo makuu, wanaweza kufaidikaje na huduma zinazotolewa na Simba wa Bahari wa usafirishaji wa mizigo?
Na mambo makuu. Yes.
Makao makuu, kwanza mimi naomba nirudi kidogo katika kujibu swali lako. Tunapozungumzia usafirishaji wa mizigo, kuna picha ambayo imejijengea kwa watu wengi kwamba ni lazima uwe na container nzima au lazima uwe na mzigo mkubwa, lakini sisi Silent Ocean tunamuhusu kila mmoja ambaye anataka kusafirisha kitu chake. Brother, hapo unaweza ukataka, bana, mimi nimeona kuna simu kali imetoka, nataka niagize kutoka Marekani. Sisi tunakusafirisha ile ile simu moja. Labda kuna kitu unataka kusafirisha kutoka Dubai. Sisi Dubai pale tuna operate kwa jina la Kilimanjaro Star Cargo. Ndio maana mara nyingi kutuona kuna Silent Ocean and Kilimanjaro Star Cargo. Kwa nchi zote tunazo operate, Dubai tu ndo tumeita Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hiyo kwa watu wa Dodoma tunachopenda kuambia ni kwamba usifikirie kujaza container. Hata boxi dogo tu hivi tunakusafirisha. Hata kama ni item moja ambayo umeiona unatoka, hii kitu unaona huko nje inauzwa bei rahisi, sisi tunakusafirisha kwa bei rahisi na kwa usalama na uhakika zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Haya bwana, tunaendelea mbele, bado tuko na wageni wetu hao wanaitwa Silent Ocean, Simba wa Bahari wa usafirishaji wa mizigo. Na kama umekuwa na sisi umeshasikia mambo mbalimbali ambayo tunazungumza nao. Sasa labda mnawahakikishaje wateja kuridhika na mifumo ya maoni kwenu pale Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo ikoje?
Wateja tunawahakikishia kwamba kwanza sisi kwa sababu lengo letu kubwa kwa mwaka huu ni kuboresha huduma na kujitahidi kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika zile nchi ambazo tunafanya kazi kwa sasa. Kwa hivyo tunataka kumfikia mtu wa Dodoma, tunataka kumfikia mtu wa Singida, mtu wa Shinyanga, mtu wa Ruvuma, mtu wa Songea. Kwa hiyo tunachojitahidi kuambia ni kwamba sisi tuna sehemu pale ambayo ni ya customer care, tunasikiliza maoni, tunapokea simu ambayo namba yetu ya simu imeandikwa hapo ni 07 46813813.
4 6
Hiyo ndo namba yetu ya simu ambayo sasa mteja yoyote yule, Mtanzania yoyote yule anaweza akapiga simu akatoa maoni yake, na katika kutoa maoni yake ile namba ya simu ni kwa ajili ya kumsikiliza mteja. Kwa hiyo lazima tutakusikiliza, na ukiona maoni yako hayajafanyiwa kazi, basi unaweza pia ukatuma ujumbe. Unaweza pia ukatuma ujumbe kupitia namba hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima, yani kwa namna moja au nyingine ni lazima tuweze kuwasikiliza wateja, na ni lazima kwa sababu hiyo ndio lengo kuu la mwaka huu, kwamba pale palipo na changamoto kwa mwaka 2025 tunatakiwa tuweze kuzitatua zile changamoto, na ni kwa sababu tumeshaboresha huduma sana. Mizigo inawahi kufika, pesa za wateja zinalipwa, wateja wanafurahia huduma zetu. Huko nchi za nje tumeshajiwekeza vizuri. Kwa hiyo kilichobakia ni kumfurahisha mteja wetu, kumfurahisha Mtanzania. Kwa pale alipo na dukuduku, ni lazima kwa mwaka huu 2025 tuweze kulitatua.
Yeah. Huu ni mwaka 2025, mwaka wa kumiliki na kutawala.
Ndio.
Malengo yenu makubwa zaidi ni yapi Ocean, nye Silent Ocean kuelekea mbele?
Silent Ocean.
Kwa mwaka huu 2025, usema kweli tu, kuanzia mwaka jana tulikuwa tuko kwenye tafiti mbalimbali, tulikuwa tunaangalia kama tunaweza kuongeza nchi, baadhi ya nchi kufungua kule branch zingine. Lakini tukasema kwanza kwa mwaka huu Malengo yetu makubwa ni kuweza kuwafikia Watanzania, kuweza kumfikia nyinyi hapa Dodoma, AFM Dodoma, muweze kutufahamu, tuwapatieni elimu, tuweze kuambia kwamba Tanzania, Watanzania, wafanyabiashara wa Kitanzania, dunia imekuwa kijiji. Umeona, dunia imekuwa kijiji, na imekuwa kijiji kwa maana ya kwamba unaweza ukaagiza Alibaba, sisi tukakusafirishia. Unaweza ukatutumia sisi tukakuletea. Umeona, unaweza ukatuambia bana Silent Ocean, mimi ninataka kulima lakini nahitaji trekta, tukakwambia okay, supplier tractor huyu hapa, unatuma pesa yako kwa njia hii hapa. Kwa malengo yetu makubwa kwa mwaka 2025 tunataka kumfikia Mtanzania aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Dodoma, aliyoko Kahama, aliyoko Songea, kila sehemu ya Tanzania tunahitaji kuwafikia na kuambia kwamba dunia imekuwa kijiji. Sio tena wafikirie kwamba ni Dar peke yake, hapana. Kuna China, na China hata kama ukiwa na boksi moja dogo kabisa, hata ukinunua miswaki miwili, sisi tunakusafirishia. Sio lazima uwepo na mzigo mkubwa. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 tumejipanga, na kama unaona hii Januari tunapita huku mikoani kuwapatia Watanzania wote habari njema ya kwamba dunia imekuwa kijiji, wafanye mabadiliko. Wakiendelea kuagiza mizigo yao pale Dar es Salaam, wasiagize pale tu, lakini pia wamjaribu Simba wa Bahari kuagiza mizigo kutokea nchi mbalimbali.
Asante Winnie. Eric Kirita, meneja masoko. Mwambie mfanya biashara wa Dodoma ambaye anatusikiliza hapa. Mtu yoyote, mimi nimefurahi leo nimepata elimu. Nilikuwa sijui kwamba naweza nikasafirisha hata laptop yangu.
Hata sio laptop, Almohamed mswaki wa Bana, usinichanganye.
Ile mzigo wangu wewe usiambie.
Usinichanganye, mimi nataka kuagizia mswaki safari kutoka India.
Mimi na zawadi yangu nitaisafirisha huko. Umemalizia. Ndio, la kumalizia.
Namna hiyo. Sasa mimi napenda kuambia wafanyabiashara wa Dodoma na maeneo ambayo yanazunguka Dodoma ambao wanatusikiliza asubuhi ya leo, kanda ya kati yote, tunapenda kuambia kwamba pamoja na yote ambayo mmesikia tumeongea asubuhi ya leo, mimi naomba washike peni na kalamu niwape namba ambayo wanaweza kutupata kwa wakati wote.
Kanda ya kati. Ndio. Ndio.
Namba yetu ambayo wanaweza kutupata kwa wakati wote kutupigia simu ni 0746 813 813, 0746 813 813. Pia kama umeshika simu yako hapo ulipo, unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, X au zamani Twitter na Instagram au TikTok. Utaandika @silent_ocean_limited. Huku kote utapata information ambazo zinatuhusu sisi, na pia kama unataka kuongea na sisi direct, namba ni hiyo ambayo nimehitaji kwa mara ya kwanza. Kwa wafanyabiashara wa Dodoma, mnaweza mkaendelea kutuona leo, tutakuwa bado mjini, mtatuona sisi na gari yetu tunapita Silent Ocean, Simba wa Bahari. Mtatuona. Kama mkituona unaweza ukatuita, tunaweza kukupa tu elimu kuhusiana na uagizaji na usafirishaji wa mizigo. Lakini neno la mwisho ambalo tunabidi tuwaambie wasikilizaji asubuhi ya leo, Silent Ocean sisi tuna kauli mbiu moja ambayo sisi ndo tunatuweka mjini, ambayo tunasema Silent Ocean, simba wa bahari. Uliuliza mara ya kwanza simba wa bahari inakuwaje simba na simba vipi na vipi?
Baharini na sio. Ndio. Tuko mbuga ya Saadani ama
Kwa nini asiwe nchi kavu?
ndio.
Sasa yani simba wa bahari kwanza ukisikiliza lazima kwanza ushtuke.
Kabisa.
Hiyo sandonia. Yani lazima ushtuke kwa sababu hawa bana ni magiant. Simba tumemuona yuko mbugani, Saadani yupo Serengeti, Tarangire, lakini huyu ni simba wa bahari ya Hindi. Ni simba wa bahari ya Pacific. Ni simba wa bahari ya Sham. Kwa hiyo unaweza ukaivuta akilini huyu simba ni simba wa namna gani. Tunahakikisha usalama wa mzigo wako.
Asante sana.
Nashukuru.
Mimi nimependa hii.
Mimi kwa kweli mimi nimependa kwamba nilikuwa sijui, najua lazima uwe niwe Salome Collection, nisafirisha wewe nasafirisha furniture nzima, niwe kama Emi, leta pale nguo, leta mzigo wa kutosha.
Kumbe mswaki tu.
Kumbe hata kitu kidogo tunaweza nikasafisha. Jamani, msisahau namba. Unasemaga hapa ndio unasema usimsahau mchezi moni, usimsahau Mavunde, lakini usisahau na namba hiyo 0746 813 813.
Mia na rahisi kabisa hii namba.
Mungu akupe nini, mimi nakwambia. La ziada kwa kumalizia bwana Ntwa.
La ziada la kumalizia, ambayo ni habari njema pia kwa wasikilizaji wetu sisi wa Dodoma na wakazi wa Dodoma.
Ndio.
Silent Ocean wana mpango wa kujitanua, na katika kujitanua huko pia tuna mpango wa kuweka ofisi hapa Dodoma katika kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma kwa ukaribu na uharaka zaidi.
Safi.
Kwa kufanya hivyo, tuna afisa masoko wa kwetu sisi hapa, anapatikana hapa Dodoma, anaitwa